Hapa ni katika familia, hapa ni nyumbani kwa kina Byemelwa, familia ambayo imekutwa na majonzi makubwa baada ya kupoteza ndugu watatu, nikimaanisha mama pamoja na watoto wake wawili katika ajali ambayo ilitokea maeneo ya Kibamba tarehe 26 siku ya Jumamosi, wakiwa wanatoka kwenye mahafali ya mtoto wao Jolista ambaye alikuwa akimaliza kidato cha 4, lakini wakiwa wanarejea nyumbani basi ndipo ajali hiyo ilipowakuta. Muda huu naenda kuzungumza na shemeji wa Immaculata Byemelwa ambaye huyu ni mama ambaye amepoteza maisha katika ajali hiyo pamoja na watoto wake. Shemeji anaenda kutuelezea ilikuwaje, walipataje taarifa na mpaka sasa taratibu zipi za mazishi zinaenda kuendelea. Lakini kukumbushe tu ambao wamefariki katika ajali hiyo ni Immaculata Byemelwa ambaye huyu ni mama ana umri wa miaka 49 pamoja na watoto wake wawili akiwemo Jolista Byemelwa ambaye ana umri wa miaka 17 ambaye yeye ndo alikuwa ametoka kuhitimu shule kidato cha 4. Lakini pia kulikuwepo kuna Janet Byemelwa, huyu alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa 3 ambaye pia amefariki katika ajali hiyo. Muda huu basi nakukaribisha tumsikilize shemeji aweze kutuelezea kuhusiana na tukio hilo, lakini pia taratibu za mazishi. Okay, katika mahojiano yangu ya kwanza nimefanya mahojiano na Prince ambaye ni kaka mkubwa katika familia hii, na muda huu pia nimepata bahati hapa nazungumza na shemeji wa marehemu ambaye amefariki, nikimaanisha mama Byemelwa. Na pole sana kaka kwa haya ambayo amewakuta.
Asante sana. Kwanza tunashukuru Mungu kwamba tunaamini kwamba yeye ndiye ameruhusu hayo yote yatokee. Yeah, kwa hiyo tumekubali na tunawashukuru watu wote tu ambao wameweza kushirikiana na sisi katika msiba huu na tunaendelea kuwashukuru.
Labda ningependa kufahamu majina yako na kwenye hii familia ni kama nilivyokutambulisha kama shemeji.
Yeah, majina yangu mimi ni Thomas Nyahende, ni mkazi wa Mwanza, ndipo makazi yangu yalipo. Na katika familia hii ya Byemelwa, mke wa Byemelwa ambaye ndio marehemu Immaculata ni shemeji yangu, ni dada wa mke wangu.
Labda unaweza kutuelezea kwa ufupi tu kwa kile ambacho unakifahamu jinsi ambavyo situation nzima ilikuwepo kuanzia siku labda wanatoka hapa kwenda Kibaha kuja kumchukua mpaka wanapata taarifa za ajali.
Yeah, siku ya kabla ya tarehe 26, mimi nilikuwepo hapa Dar es Salaam tarehe 11 na nilikuja nikaonana na shemeji yangu tukazungumza, akaniambia kuhusu graduation ya mtoto ya Jolista, na pia tulizungumza mipango fulani fulani ya kwenda Bukoba kwa sababu mume wake alifariki mwaka jana na tulimzika Bukoba. Kwa hiyo kulikuwa na mipango ya kwenda Bukoba mwezi wa 12 kwa ajili ya kufanya ibada ya shukrani. Kwa hiyo tukawa tumezungumza kuhusu mipango hiyo, akawa tumekubaliana kwamba baada ya mtoto kumaliza shule huyu Jolista tungepanga tarehe kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 15 tuweze kwenda Bukoba. Kwa hiyo tukawa tumemaliza hapo. Lakini siku ya Jumamosi tarehe 26 alikuwa na mawasiliano na mke wangu kwamba akanamtania kwamba nitegemea ungekuja mama mdogo twende ukamuone mwanao. Basi wakazungumza hapo kwamba wanakwenda kwenye mahafali ya Jolista, na hata walipofika kwenye mahafali wakiwa shuleni walikuwa na mawasiliano. Maana mara ya mwisho ni wameongea naye muda wa saa 10 akiwa shuleni anaongea na mtoto na dada yake. Kwa hiyo baada ya hapo hawakuwa wamezungumza. Baada ya saa 10 ndio wamezungumza mara ya mwisho. Muda wa saa 1 kuelekea kama na nusu hivi akapigiwa simu na mtu asiyemfahamu, lakini akajitambulisha kwamba yuko Kibamba, na huyo mtu alitumia simu ya dada yake ambaye ndo huyu marehemu Immaculata. Wakamwambia kwamba hawa watu wamepata ajali na simu hii nimeitumia kuwapigia tu ndugu zake kuwafahamisha kwamba hawa watu wamepata ajali eneo la Kibamba. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo tukaanza kufanya mawasiliano na ndugu ambao wako Dar es Salaam. Bahati nzuri tulivyompigia kaka yake na marehemu anaitwa Patrick, akasema na taarifa ameipata kutoka kwa mtu huyo huyo ambaye alikuwa na simu ya dada yake na alikuwa njiani anaelekea eneo la tukio. Kwa hiyo tukaendelea kuwasiliana, tukapigia simu na watu wengine sababu kuna ndugu wengi wako hapa, wakajaribu kushirikiana kuenda eneo la tukio. Na alipofika eneo la tukio akaambiwa kwamba watu wote wamechukuliwa wamepelekwa hospitali Mloganzila. Kwa hiyo kabisa na akimbia kwenda Mloganzila. Amefika Mloganzila pale, of course yeye alifika eneo la tukio majira saa 2 kwa sababu anakaa Kimara Suka. Kwa hiyo kutoka kule mpaka eneo la tukio ni kama saa 2. Alipoenda Mloganzila akafanikiwa kukuta watu wawili.
Akamkuta dada yake ambaye tayari alikuwa ashafariki, kwa hiyo alikuta mwili, lakini vile vile alimkuta mpo wake ambaye ndio binti huyu anaitwa Janeti ambaye alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa 3, akamkuta yuko ICU, alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili, lakini kwa akawa anahudumiwa pale ICU. Kwa hiyo akatupigia simu kwamba nimefika Mloganzila, nimemuona Janeti yuko ICU, lakini dada ambaye ni Immaculata amefariki. Lakini akatuambia watu wawili kwa maana ya Jolista na Albert hawaonekani hapa Mloganzila, hawajafikishwa hapa. Kwa hiyo ikabidi sasa aanze kufuatilia, kwa maana kupiga simu kwa mtu yule aliyetoa taarifa, anajaribu kumtafuta ili ajue hawa watu wawili wako wapi. Kwa hiyo kwa sababu ile simu alikuwa anapiga simu kwa ndugu na ametoa taarifa, kwa hiyo simu nadhani watu walikuwa wanapiga simu wengi. Kwa hiyo muda mwingi anapiga simu kwa inatumika. Kwa hiyo akawa haelewi sasa nini cha kufanya. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, na sisi tukawa tunafanya jitihada kuwasiliana na watu wengine, kutaka kujua kinachoendelea. Tuliwasiliana na mimi binafsi nilipiga simu kwa baadhi ya waandishi wa habari ambao nawafahamu, labda wanaweza kuwa wamesikia tukio limetokea, na nikawa nimeongea na baadhi ya askari polisi ambao nawafahamu ili wajaribu kupitia kwenye mifumo yao ya polisi kujua kama hilo tukio nalifahamu. Lengo ni kujua hawa wawili wako wapi. Kwa hiyo baadaye kuelekea karibia saa 3 na kitu hivi nikampigia tena. Kuna mtu nilimpigia simu ambaye ni mwandishi wa habari, akaniambia amepata mawasiliano na maofisa wa jeshi la polisi ambao walifika eneo la tukio, wakamwambia kwamba ile miili mingine miwili ambayo ilikuwa haionekani nayo imeshapelekwa Mloganzila. Lakini katika hiyo miili miwili, watu wawili hao waliopelekwa Mloganzila, mmoja amefariki, mmoja ndio yuko hai. Kwa hiyo nikampigia tena Patrick ambaye ni shemeji yangu ambaye alikuwa yuko Mloganzila, akaniambia ni kweli kwamba tayari wale watu wawili ambao tulikuwa tunatafuta wameshafikishwa Mloganzila, lakini mmoja ambaye ni Jolista ambaye ndio alikuwa amehitimu kidato cha 4 mwaka huu na ambaye ndio alikuwa ameenda kwenye sherehe ya kumpongeza amefariki. Lakini Albert ambaye ni kijana wa familia hii na ambaye ndio alikuwa dereva alikuwa na majeraha makubwa, na kwa hiyo na yeye ameingizwa ICU. Kwa hiyo baada ya hapo katika kufuatilia habari hizo sasa wanaendeleaje watu wa ICU, ndipo tena Patrick akatoa taarifa kwamba Janet naye amefariki. Kwa hiyo wakawa wamefariki watu watatu, kwa maana ya mama na mabinti zake wawili, na Albert akawa bado yuko ICU, na mpaka tunapoongea sasa hivi bado yuko ICU anaendelea kupata huduma. Na kwa wale ambao walikuwepo eneo la tukio ama ambao walimuona Jumapili na Jumatatu, mimi nimefika jana alfajiri na nimeenda kumuona jana, wanatuonyesha kwamba kuna maendeleo fulani mazuri ya kiafya, na hata nilivyoongea na madaktari, daktari wa pale na muuguzi akaniambia kwa namna wanavyoangalia hali yake ni nzuri, sababu anasema angalau ana stabilize. So tunaendelea kumwombea kwa Mungu, lakini na madaktari wanafanya kazi yao, angalau tunaamini kwamba Mungu atasaidia, atapona ili aweze kurudi basi ashirikiane na ndugu zake waliobakia kuendeleza familia. Manake kama nilivyosema awali, baba alifariki mwaka jana na mama amefariki, kwa hiyo wamebaki watoto peke yao ambao nadhani kama Mungu ataruhusu na yeye apone, itakuwa ni jambo la faraja kwa vijana hao.
Unaweza kuambia labda chanzo cha ajali ilikuwa ni nini? Nini sana sana kimesababisha?
Kwa kweli chanzo halisi hakijajulikana, kwa sababu hakuna mtu katika habari ambazo tumeelezwa na watu ambao walishuhudia, kila mtu anasema kile ambacho anachokijua. Na kwa sababu muda ambao ajali imetokea nadhani ilikuwa ni kuelekea jioni jioni, nadhani kulikuwa kama kagiza kanaingia. Kwa hiyo lakini kwa taarifa ambazo tumepewa na ambao ni kama watu wengi wanazungumza ni kwamba gari iliyumba kutoka upande alikuwa anaendesha, ikayumba kwenda upande wa kulia, alafu akairudisha katikati, lakini ikapitiliza kwenda kushoto, ndio ikaingia ikapitiliza. Sababu ile eneo ambalo imepata ajali nilipoenda kuliona jana ni karibu na daraja pale la Kibamba. Sasa huku nyuma kuna mtaro wa maji ambao umejengewa, lakini pale ilipoingilia ule mtaro hau yani sehemu mwisho kabisa. Kwa hiyo ilipotumbukia pale, na ni sehemu ambayo ina makorongo, nafikiri ilikuwa ina biringika. Kwa hiyo nafikiri ndio maana hata ukiangalia gari yenyewe jinsi ilivyo haifai. Kwa hiyo nafikiri katika mazingira hayo ya kubiringika ndio wakawa wameumia. Na majeraha mengi ukiangalia nafikiri ni sehemu za kichwa, shingo na nini. Yeah. Kwa hiyo nafikiri kwa ufupi kwamba nadhani sasa sababu ya gari kuacha njia ndo hatujajua. Yeah, hatujajua. Nafikiri pengine Mungu akiruhusu Albert apone, Angalau tunaweza kupata nafasi ya kujua nini kilitokea. Ya, taratibu za mazishi, wanazikwa kesho kwa maana tarehe 1 mwezi wa 12 watazikwa eneo la Mwendapole, wilaya ya Kibaha ambako kuna shamba la familia, na taratibu zitaanza mapema nyumbani hapa kesho asubuhi saa 1 ndipo miili ya marehemu italetwa nyumbani, alafu tutafanya taratibu za kuaga hapa nyumbani. Then saa 5 tutakuwa tunaelekea kanisani, kanisa la Lutheran la Tabata Magengeni kwa ajili ya ibada ya kuaga na baada ya mazishi na kuaga. Then baada ya ibada pale kanisani tutaelekea Kibaha. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndio ratiba ya kesho.
Basi mimi nikushukuru sana, niseme niendelee kutoa pole kwenu.
Tunashukuru kwa kweli kwa kukimbilia angalau kwa jambo hili, na pengine nitumie nafasi hii kufafanua jambo moja ambalo nadhani kwenye mitandao ya kijamii limekuwa likiendelea. Kumekuwa na taarifa zinajitokeza mara kwa mara kwamba Albert amefariki. Kwa hiyo nafikiri niombe waandishi wa habari na watu wote kama wanataka kupata uhakika wa taarifa hizo wawasiliane na wahusika kwa maana ya familia ama ndugu wa karibu na familia. Lakini kiufupi niseme kwamba mpaka muda huu ninapozungumza Albert ni mzima kwa maana ya kuwa hai na anaenda kupata matibabu. Kwa hiyo kikubwa Watanzania wenzangu wamuombee kijana apone badala ya kusambaza taarifa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaumiza familia.